Wananchi kutoka makao makuu ya nchi Dodoma leo wamekutana kwa ajili ya kufanya dua kuiombea timu yao ya wananchi Da Young Africa ambayo muda huu itakuwa safarini kuelekea pale nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa pili baada ya kwanza kupoteza hapa nyumbani. Sasa wanakwenda Nigeria kwa sababu ya mchezo wa pili kuamua nani kuendelea na safari. Je, wananchi wanakwenda kufanikiwa? Leo wamepaa muda huu, na hapa naungana na katibu atuambie machache kati ya mengi yaliyoweza kujiri katika dua hii ya siku ya leo. Katibu, tuambie majina yako, unaitwa nani na nini kubwa ambalo limewafanya leo kulifanya hapa?
Kwa jina naitwa Emmanuel Msangi, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport.
Katibu, tupe story kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea muda mchache uliopita.
Leo tulikusanyika wana Yanga Airport Dodoma kwa ajili ya dua maalum ya kuiombea timu yetu. Timu yetu kama unavyojua, tulikuwa na mchezo tarehe 19 tumepoteza nyumbani na tunahitaji kuvuka raundi hii kwenda raundi nyingine. Pamoja na mazoezi mazuri ya kocha, pamoja na jitihada za uongozi, pia sisi kama wanachama tumeona tumshirikishe Mwenyezi Mungu katika hatua hii ngumu ambayo tunaenda kupindua meza Nigeria siku ya Jumapili.
Mbali na dua, kipi kingine ambacho umeweza kukifanya siku ya leo? Kwa sababu tunaamini kwamba mnapoelekea kwenye mambo kama haya pamoja na dua huwa kuna kingine kinasindikizwa. Kuna sehemu yoyote ambayo umeweza kutembelea kwa ajili ya kutoa chochote?
Sisi kama kawaida yetu tawi la Yanga Airport, jana tulikuwa katika hospitali ya Makole kufanya usafi. Yote hiyo ni nia ya kuiombea dua timu yetu, na leo tumehitimisha kwa dua maalum lililofanyika katika tawi la Yanga Airport kwa ajili ya kuisapoti timu yetu popote pale inapokwenda, lakini nia ni kupata pointi 3 na magoli mengi kuvuka raundi hii kule nchini Nigeria.
Sawa, tumeona namna walivyocheza wakiwa hapa, lakini pia inasemekana kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana wa Rivers, lakini pia kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya wachezaji walikosekana na inawezekana wakaendelea kukosekana. Ninyi kama mashabiki na wanachama mnauchukuliaje mchezo huu ambao pia mnakwenda ugenini?
Mchezo ni mgumu, lakini ni sisi nia ni kuvuka raundi hii, liwe jua iwe mvua, tunataka kuvuka raundi hii kuingia raundi ijayo. Tuna wachezaji wengi sana na mwaka huu kama unavyojua tumesajili wachezaji wengi, ingawa hakukaa kambini kwa pamoja, ila tangu mechi ya tarehe 19 mpaka sasa hivi timu iko kwa pamoja. Tuna imani na uwezo wa Profesa Nabi kwamba tunakwenda kugeuza meza Nigeria.
Sawa, ni katibu wa tawi la Airport hapa jijini Dodoma, na naungana na shabiki mwingine kipenzi kabisa wa wananchi, na yeye ana mengi, ana machache kati ya mengi ambayo anaweza akatuambia. Braza, unaitwa nani na tuambie tu kwa uchache kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Naitwa Omari Magomeni, mshabiki wa Dar es Salaam Young African tawi la Airport Dodoma. Tunatisha. Leo hii tumefanya kuwaonyesha Watanzania sisi Yanga tunaweza, tumii uchawi wala nini, tunaomba Mwenyezi Mungu. Tunanyoa mikono kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa mechi yetu ya ile Jumapili, Yanga sisi tunashinda. Na dua zetu hizi mashehe wakubwa tumewatoa mikoani, wamekuja hapa kwa sababu kuomba dua. Dua yetu haiwezi kupingika. Tunaomba Allah atukubalie. Sio dua hii, sio kwa mechi hii ya Jumapili tu. Mechi zote za ligi mpaka kuchukua ubingwa. Mechi zote za ligi mpaka kuchukua. Sio dua hii ya mechi moja tu, hapana. Dua mechi zote. Sio leo mpaka miaka 5 4. Hii dua hii miaka 5 6 haitoki hii dua yetu. Mpaka 6.
Ni kama mefanya albadili hivi.
Hapana, abadili unakosea. Abadili unajua maana yake abadili? Hapo unakosea. Abadili sio kitu hicho, tufanye hivyo. Abadili unakosea, abadili sio kitu kizuri. Sisi tumefanya dua kumwomba Allah. Albadili unasomewa mtu kiiba au ukifanyaje? Umeelewa? Au kufanya kitu kibaya unafanya abadili. Lakini hii tuomba dua kumwomba Allah, sisi Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu. Lakini hakuna duniani bila Mungu. Mungu kila mpaka dini zinasema na kila kitu kina Mwenyezi Muhammad mwenyewe aliambiwa na Mwenyezi Mungu, sijawatuma majini ya binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Umeona, sisi tumefanya kumwabudu kwa kufanya dua kuombea Yanga yetu Afrika, Yanga wao daima mbele nyuma mwiko.
Sawa, ni maoni hayo ya mashabiki kadha ambao tumeweza kuzungumza nao, na sasa natamani nizungumze na mtu mmoja wa mwisho ambaye na yeye atatuambia tu leo amejisikia fahari gani kuwa sehemu ya dua ya wananchi. Blaza, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Tuambie unaitwa nani na tuambie leo, siku ya leo, nini ambacho kikubwa kimewakusanya maeneo haya?
Mimi naitwa Cleophas Sambala. Siku ya leo imefanyika dua ya kuiombea timu yetu, kwanza ifike salama huko Nigeria, alafu kingine irudi na ushindi wowote ambao utaiwezesha timu yetu kuingia raundi ya pili.
Sawa, tumesikia kwa upande wa wanaume, karibia wote wamezungumza ni wanaume tu. Sasa nataka niende kubalance kidogo tu nisikie mwanamama ambao wao wanatuongoza. Ngoja nimsikie na yeye ana yepi ya kuzungumza. Dada, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama. Hebu tuambie unaitwa nani na hebu tupe story kidogo kuhusiana na mchezo wa siku ya Jumapili, wewe kama mwananchi.
Mimi kama mwananchi sana sana nasubiri kupindua meza tu. Hatuna mambo mengi. Na tumekutana hapa kwa ajili ya dua kuiombea timu yetu ili iende ikafanye maajabu hapo Nigeria. Kwa hatuna, yani sina maneno mengi zaidi tu ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu basi tukapindue meza.
Hebu sasa mimi nataka nikufanye kama mtabiri hivi kwenye mchezo wa Jumapili. Hebu niambie mchezaji mmoja ambaye unaamini anakwenda kuscore magoli.
Ukiniuliza mchezaji ambaye anaenda kufunga goli sitaweza kujibu hilo swali, ila nina imani na ninaamini timu yangu inaenda kufanya vizuri, yani tunaenda kushinda pale Nigeria. Ila ukitaka niwe mtabiri, hapana, sitaweza. Namwachia Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndiye mweza wa yote, na hakika tunaenda kushinda inshallah.
Naam, tumekuwa katika tawi la airport ambapo kumefanyika dua kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili kati ya Young African dhidi ya Rivers, ambao mchezo utakuwa wa awamu ya pili. Awamu ya kwanza Yanga amepoteza akiwa nyumbani, sasa anakwenda nchini Nigeria kwa sababu ya kupindua meza kibabe, na jopo kubwa likiwa limesafiri, viongozi mbalimbali, Senzo kaimu CEO akiwa tayari amekwisha wasili pale Nigeria toka siku ya Jumatatu. Leo kikosi kimesafiri. Nini kitakachotokea? Endelea kuwa pamoja nasi J19 kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe.